Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, niko na main character ambaye aliweza kuibeba tamthilia ya Lolita, anafahamika kama Angel, ndio mhusika mkuu kabisa katika tamthilia hii. Hebu tuweze kumsikiliza machache. La vile vile ni shemeji yangu najua, anaitwa Angela na mimi mke wangu naye anaitwa Angela. Mambo?
Ah, poa sana familia.
Mzima kabisa. Uko poa?
Mzima sana. Niko poa.
Tuzungumze machache kuhusiana na tamthilia yetu. Namuona Chris hapa. Chris, sorry kidogo. Njoo hapa. Sorry bwana, unajua hawa ni wahusika wakuu kabisa. Chris Mziwanda yeye ni mhusika mkuu vile vile na Angel katika tamthilia ya Lolita.
Sahihi.
Chris, labda naomba niweze kukuuliza. Tamthilia ya Lolita umeweza kupata uhusika mkuu na Angel. Unahisi mliweza kutendea haki?
Yeah, obvious. Actual watazamaji inabidi waelewe series hii ya Lolita ambayo inaenda kuruka Azam TV channel namba 103 Sinema Zetu ni project ambayo haijawahi kuexist kabisa tangu hii system ya series imeanza kurushwa Azam.
Sinema zetu. Acha bwana Chris. Series.
Yaani hamna project ambayo ina content kama ya Lolita. Kwa hiyo wawe tu tayari, mambo ni mazuri, mambo ni makubwa sana tumeandalia. Speaking about mimi na Angel hapa, Lolita mwenyewe mwenye tambala lake, kuniuliza kwamba eti tumeitendea haki.
Angel.
Kabla ya tamthilia tulikuwa tayari tuna bond, umeelewa?
Okay.
Alafu kumbuka hii tamthilia tumeanza kushuti tangu mwaka jana, ndio imeanza, ndio inaenda kuruka huu mwezi wa 8.
Okay.
Sasa hebu angalia hii interview huu muda kuanzia mwaka jana mpaka leo tumwandalia vitu gani?
Mpaka leo.
Mamiezi mangapi?
Jana mwezi wa pili.
Imagine. Mwaka jana mwezi wa pili ndio mmeanza kushoot.
Kushoot.
Kwa hiyo almost a year inaelekea and a half.
Yeah, now. Yes.
Okay, labda turudi kwako Angel. Manake katika tamthilia ya Lolita mlikuwa na mahusiano, wapenzi. Kwa ufupi, just a little.
Kama alivyosema Chris, before Chris kushoot Lolita alikuwa ni rafiki yangu tayari. Kwa hiyo tayari tulikuwa tuna chemistry ya the friendship, it was very easy. Na Chris kama mnavyojua ameshafanya other projects kwenye other naniliu, na mimi nimeshafanya projects nyingine, kwa hiyo ilikuwa rahisi. Unajua hata tunaweza tukakaa tukadiscuss tuongeze kitu gani, tupunguze kitu gani, so you just expect perfect work kutoka kwetu.
Kwa manake labda wapenzi watazamaji wa Manara TV wategemee makubwa ya aina gani hasa katika huku Lolita huku Chris?
Wategemea 150%, hatuna kazi ndogo
Yaani mmepitiliza kabisa.
kabisa, yani kabisa.
Tamthilia yetu inaanza kuruka lini?
Inaanza kuruka tarehe 14 mwezi wa 8.
Tarehe 14 mwezi wa 8.
Yeah, from Jumatatu mpaka Alhamis saa 1:30 usiku.
Okay. Wapenzi watazamaji wa Manara TV, una lipi kubwa hasa ambao unataka kuwaambia kuhusiana na hii tamthilia? Yaani unahisi hawakijui na wanataka wakijue, wakae tayari.
Kitu ambacho wanaweza wakawa hawakijui sasa hivi ni kwamba tuko serious sana na kazi. So watazamaji wa Manara TV, kwa heshima na taadhima, mimi Angel Dickson Mazanda aka Lolita, nawasihi kama kuna mtu ambaye hana kingamuzi cha Azam TV atafute, kwa sababu balaa la Lolita kama alivyosema Chris sio dogo. Yaani wa expect kazi nzuri kutoka kwa wasanii, sio mimi na Chris peke yake, but wasanii wote kwa ujumla. Kwa Lolita wametumia nguvu kidogo, uhalisia sana. Sijui unanielewa. Tukirudi kwenye upande wa director of photography Adam Juma na timu yake, picha hazichoshi. Yaani ukiangalia the series picha haichoshi, the shots are very nice, the story ni story ya kusisimua, ina visa vya kusisimua, kuna drama, mapenzi, nini. Yani guys, Lolita inakuja ku change the game.
Unahisi labda leo hii ikija ikitokea tuzo Chris, unahisi Lolita inaweza ikaja ikawaweka katika sehemu ya kuchukua tuzo?
Ndio.
Angel. Are you serious?
Ndio,
Chris, are you serious?
Kaka, watu wamevaa husika sana. Ndio maana nakwambia wametumia nguvu nyingi, akili nyingi, uhalisia mwingi pia, uhalisia ni mkubwa. Kwa hiyo wazilete tu hizo tuzo, zitaenda kwa Lolita na washiriki wote wa Lolita, kwa sababu kila mtu ametoka jasho.
Kwa hiyo mtajilia minyama kweli kweli ya tuzo.
Nakwambia ni unyama baba.
kuanzia best actress, best actor, sijui nini nini. We are just waiting tuzipokee.
Okay. La mwisho lolote ambao unataka kuambia watu wote wa Tanzania.
Nawapenda sana guys. Lolita is the new series coming your way. Please, please find your Azam TV decoder. Usipitwe na Lolita series.
Thank you so much, Angel.
Thank you very much.
Huyu shemeji yangu bwana. Au sio? Asante sana shemeji.
Kumbe familia.
Familia sisi. Bwana Chris, pamoja bwana.
We appreciate, we appreciate.
Shukrani sana. Au sio? Pamoja sana. Shukrani sana.